لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni na nihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufaulu duniani na akhira ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwenye siku tukufu kama hii leo tutaishi na hadithi tukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alisema mambo haya manne yakipatikana kwako usijali kukosa kitu chochote duniani. Haya mambo manne ama hizi sifa nne ukawa umejipamba nazo, usijali chochote duniani kukosa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema: "Arba'u idha kunna fika", mambo haya manne yakapatikana kwako, sifa hizi nne ukajipamba nazo, "fala alayka ma fataka min ad-dunya", siwe na hamu, siwe na stress yaliyokupita kwenye dunia. Inshallah tutakuja kueleza kwa urefu mambo haya manne ambayo yanatuhusu kwenye maisha yetu kila siku. Kila mmoja wetu haya mambo huwa anakutana nayo. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alosema ni muhimu Muislamu ajipambe nalo, anasema ni hifdhu amanatin, kuhifadhi amana. Moja kwenye neema kubwa ya mtu mu'min, Mwenyezi Mungu akikupa ni neema ya kwamba wewe ni mwaminifu. Leo wangapi, ndugu yangu Waislamu, mtu ni Muislamu anajua akilala asiweze kuamka, na amechukua haki za watu, na yonyang'anya watu, na yodhulumu watu, yodhulumu nafsi yake, yodhulumu ahli yake. Amana yenyewe wanazuoni wamekuja kuigawanya. Amana ni kitu gani? Amana kuna sampuli nyingi, lakini tutazitaja kwa haraka sampuli tano ya amana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, la kwanza kujipamba nalo kwenye mambo haya manne ni hifdhu amana. Amana, wanazuoni wanatuambia al-amanatu fi din, amana kwenye dini. Wewe kufikishiwa dini, ndugu yako, ni amana iliyotoka kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kufika kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema: "Balighu anni walau aya", munifikishieni, fikisheni, fanyeni dawa, fikisheni wenzenu walau aya, hata kama ni aya moja ambayo unaijua, umeipokea kisawasawa, wajua kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fikisha. Ni amana na sisi hii da'wa, kalima ya la ilaha illa Allah. Hakuna mtume atakayekuja baada ya sasa kuhakikisha ipite ifike mbele. Masahaba walipoelewa, ndugu zangu, amana kama hii, wamekwenda mbio. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifa, walikuwa masahaba takriban 120,000 nao. Leo ukiangalia Makka na Madina, masahaba waliozikwa ni 10,000 peke yake, si zaidi ya 10,000. Anasema kuna 100,000 nao walitembea duniani kwenda kufikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. La muhimu, ndugu yangu, lakini ukifikisha kusema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ni lazima uhakikishe kwamba ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani ina hatari kubwa ukimsingizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mangapi leo anaosingiziwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Watu leo kwenye social medias, urongo mkubwa huko kwenye social medias. Social media mtu atakutumia hii nini kwenye WhatsApp, utumie message wewe, message hii.
Leo hata kujali, wanaona tu mara moja Mtume amesema, Allah tayari wewe unaipeleka. Hakikisha ndugu yangu, jambo likisema kwamba ni Mtume amelisema, wanazuoni wa ilmu hadithi wameweka njia za kupitia kuhakikisha ile hadithi ni sahihi, hadithi ni hasani, hadithi ni dhaifu, hadithi ni maudhui, amesingiziwa Mtume hata hakusema, lakini ukapata maradhi haya yameenea, urongo kama huyu umeenea kwenye social media, kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye WhatsApp, urongo kama ukapata wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ukafanya hichi na hichi, leo makazi yako itaendelea. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama hufanyi, Mtume amesema itakupata haya na haya, na ni urongo. Ukapata meseji kama hiyo, usisambaze, watafuta thawabu, utapata madhambi. Al-amanatu fi din, dini ni amana. Kwenda kumwambia mtu ni amana, wewe kufikisha dini ni amana, lakini fikisha mambo ya ukweli yaliyosema Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema amana sampuli ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam hifdhul amana, patikana sifa mzuri kama hii mtu mumin kuhifadhi amana. Anasema wanazuoni, al-amanatu fi sirr, uwe ni mtu mwaminifu ukiaminiwa siri. Leo mwenzako atakuwa amepata matatizo kwenye ndoa yake, ajua wewe ni rafiki yake, aje afungue kifua chake kueleze shida ni hii na hii na hii na hii. Wewe asubuhi ukiamka uende usambaze, wewe uende ambie watu yule mke wake amefanya. Wewe tena siku hayo na uongeze na yako pia. Ndugu yangu Muislamu, ni amana, siri iliyotoka ndugu yako Muislamu akawa amekuja akakueleza shida iliyoko nyumbani kwake ama shida yeye anayo, usikwende haraka haraka moja kwa moja ukawa isambaza ile siri, ni madhambi. Amekuamini. Lakini madhambi kama haya yameenea sana ndugu zangu. Mtu umemwambia leo tu, ukishamaliza na siri tayari wapata kwenye mitandao, wapata majumbani yazungumza, wewe umekaa tu kuzungumza na yeye siri kabisa, na tena yaongezwe na chumvi tena juu yake, na hili na lile na lile, ni hatari. Hifdhul amana ni moja kwenye sifa nzuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema ukipata kwenye mambo haya manne usijali chochote utakachokukosa. Lingine amana, ndugu zangu, ni al-amanatu fil mal, amana kwenye mali. Mali hayo uliopewa ni amana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mtihani wako. Mali si kuyatumia unavyotaka wewe, waangaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila shilingi moja umeitumia vipi, umeitumia vipi? Kuna masuala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si tu ni yangu nitayatumia nitakavyo mimi. Waangaliwa, kuna mwenzako hakupewa, wewe umepewa. Wewe mtihani wako ni yale mali, waangaliwa. Utashukuru, utatekeleza zaka, sadaka na mengine na ikhlasi, waangaliwa. Huyu mwenzako upande maskini atakuwa na subra, yuangaliwa. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, yote yaliyoko hapa ndugu zangu, yote ni Allah. Utaondoka utayawacha. Mali kama hayo ni amana, amanatu fil mal. Wewe mwenyewe umeaminiwa yale mali, ama wewe kama mfanyakazi umeaminiwa na bosi wako, usione hakuna anayeniona naweza kufanya nitakalo mimi. Kuna Mwenyezi Mungu umemdharau, akiniona Mwenyezi Mungu sijali, lakini ikiniona CCTV mimi nitaonekana. Waiogopa CCTV kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ni wangapi Waislamu, wasiokuwa Waislamu na nini, mtu ndugu yako amekuamini akakuweka mahali na mali na kila kitu, wewe polepole waenda ndugu yangu, kumbe maskini wabeba dhulma, utakwenda kukutana nazo mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usione kwamba hukuonekana, waendelea na takuja kueleza madhara ya mali kama hayo kutia ndani ya tumbo lako ndugu yangu. Lingine amana, al-amanatu fil abna, neema kubwa Mwenyezi Mungu ni kupa watoto. Kuna wangapi kulia mchana usiku hawakupata.
Kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni amana wale watoto. Utakuja kuulizwa, la tusaluna yawmaidhin 'anil na'im. Lazima ule mtoto kuwa mwema, wewe ukiondoka ni umpe malezi mazuri mema. Ni amana ambayo utakuwa umeipoteza ukiwa wewe hukumjali swala zake, hukumjali Qur'ani yake, hukumjali wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata hukumjali, utakuja kusimama kuulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema la imana liman la amanata la, imani yako ndugu yangu haikamiliki kama wewe huna amana, si mwaminifu kwa watoto wako, kwa mali yako. Ukiwa umewachia mali ya watu kuhifadhi, umewachia jambo kulihifadhi, ukafanya khiana, wewe imani yako ndugu yangu Muislamu hukumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi nyingine, Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu warda anapokea Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, addu al-amanata ila man itamana, amana uliopewa ukaaminiwa na mtu hakikisha uifikishe. Mola amekupa kitu ukihifadhi, hakikisha umekifanya nataka kweli. Mtu amekuweka amekuamini, hakikisha tekeleza. Wala takhun man khana, mtu akikufanyia khiana wewe usifanyie khiana. Lingine ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema haya mambo manne yakapatikana sifa hizo, usijali kukosa chochote. Moja ni hifdhul amana, na kukosekana amana kwako ndugu yangu ni alama ya unifaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ni alama tatu za unafiki. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha hadatha kadhaba, akizungumza ni urongo. Leo wangapi watakujali kwenye urongo? Urongo sampuli ngapi? Sampuli nyingi ndugu zangu, nitakuja kutaja tu sampuli tatu ambazo zimeenea sana leo kwenye jamii yetu. Urongo wa kwanza, leo utaona mtu anakwambia mbona hatuna baraka kwenye mali yetu, baraka kwenye watoto wetu, mbona hawatusikizi, wake zetu, majumba yetu, moto na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza moja kwenye urongo wa habari, ndugu zangu, unaotoa baraka na umeenea ni urongo kwenye kazi. Kwenye kazi yako wewe, wallahi hii nimenunua na 1000, wewe nipe tu zile elfu zangu moja kwa ajili yako, mimi hata faida sitaki. Wewe maskini umenunua na 500, na watumia na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na waapa wallahi mimi hichi nimepata kwa bei ya 1200, hiyo ndio nini yangu. Na kumbe maskini wewe umenunua na 700, yule amekuamini kwa ajili ya kuwapa kwako wewe. Baraka Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu huitoa kwenye ile kazi, ile biashara, ile business uliyoifanya kwa kuwapa na urongo ule, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huitoa baraka ile ikaingia nyumbani, hutoa baraka kwenye watoto, hutoa baraka kwenye ndoa yako. Urongo wa pili ulioenea ndugu zangu ni urongo wa mtu kukukopesha. Utakuja, utamnyenyekea, utamweleza shida zako, utafanya, ashakupa atena, wallahi na hapa, wallahi itakulipa baada ya mwezi mmoja. Una hakika ndugu yangu, mimi nitakulipa baada ya mwezi mmoja. Kumbe itakuwa na biashara zetu sasa tumeshikana mambo kama haya. Itafika huyo mwezi mmoja, utampigia simu hashiki, utampigia message hajibu, akikuona atakuhepa. Na baada ya miezi moja miwili umepata, atakupa cheki, postdated check, utachukua, utaingojea time yake ifike, itakwenda itabounce. Urongo mwanzo mpaka mwisho, na ukamwona wallahi sina, wallahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ukawa ni kweli una deni na wataka usaidizi kwa Mwenyezi Mungu, ukamwomba atakutolea njia ya kulipa. Lakini ukahepa biashara yako, waandika cheki, unajua hakika ni cha urongo. Wewe ni Muislamu ndugu yangu, mwenzako siku ulikuwa unataka ile deni, waja asubuhi.
Waja jioni, wamweleza shida, wamweleza kila kitu. Leo amekupa, inakuwa ni shida, simu hushiki tena, teksti zake hujibu tena, wampa cheki za urongo. Sasa urongo kama huyo ukiingia kwenye biashara yako, watafuta wapi baraka, ndugu yangu Muislamu? Wangapi leo wamepatiwa deni wakafanya mambo yao, yule aliyompa deni akawa ni adui yake, leo hazungumzi na yeye. Ndio moja kwenye mashehe zetu alisema, ukimwona mtu ya kusumbua sana, tafuta njia umpe deni, ndio mwisho wa kumwona. Hakushiki simu, hakuangalii, hakusalimii, hataki. Ukiwa mtu ya kusumbua sana, tafuta tafuta njia, mpatie deni. Ni habari leo imeingia kwenye makazi yetu, ni sababu ya kukosekana baraka. Wengi hatujali kuwa amekupa deni nyingine. Kuna wengine anakuja kulia, anakwambia miaka 15 deni langu analo, na wengine wallahi hawaogopi Mwenyezi Mungu, akwambia nenda kashtaki, wewe hunidai chochote, nimekataa sikupi. Urongo kama huyo umeenea na unatoa baraka, ndugu zangu. Urongo mwingine ulioenea, sampuli ya tatu, umesema sampuli ya kwanza ni ya kuapa sana kwenye biashara zetu, inatoa baraka. Urongo wa pili ni kwenye deni, kupata deni kwenye biashara yako, unkwenda kampunini ukazungumza vizuri, ukapeleka mapepa yako, ukapatiwa deni, umeanza waendelea, maskini sasa mpatia cheki za urongo, wamzungusha hapa na kule, akikupigia ushiki, akija kukuona huko, unakuwa ni urongo. Urongo wa tatu ulioenea sana ni urongo kwenye social media. Tulieleza kwanza, mwana utaambia hadithi aliyosema ni Mtume, kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema. Mara kuna mtu tu ataamka, na haya tumeona hapa Mombasa na dunia, fulani amekufa, shekhe fulani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, maskini amekufa. Hapa hapa kiasi ya miezi 6 mashehe mawili tukatukiwa kwamba amekufa maskini. Kumbe ndugu yangu umeamka tu wewe ukajifungia tu, kuna ndugu yake, kuna mamake, kuna watu wengine na blood pressure, akasikia akapata hata akafa kwa ajili yako, na urongo wako utakwenda wapi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Urongo mwingine utapata, utaona fulani amefanya hivi na hivi na hivi, utakwenda na wewe utausambaza. Utakapofika kila mmoja wewe utapata pia madhambi yake. Ma social media tutahadhari sana, ni neema kubwa, japo unalolisema dakika moja laweza kufika dunia mzima. Tutumie kwa njia ya kufanyia da'wa na kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, isiwe kwa njia za urongo, kuharibu manyumba ya watu na kusambaza hadithi ambazo za urongo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Hifdhul Amana anasema mtu munafiki, alama ya kwanza ni akizungumza ni urongo. Amekupa promise, amekwambia ni hivi na hivi, ni urongo. Wa idha tumina khana, ukamwamini kwa jambo kumwamini, khiana. La tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa idha wa'ada akhlafa, na akikupa promise hatekelezi promise kama ile. Haya yote patikana kwa yeye ile urongo. Akizungumza tu, wallahi nitakupa pesa zako wiki ijayo, urongo, yeye anania kwamba sikupi. Wa idha wa'ada akhlafa, akikupa ile promise yaivunja ile promise, baada ya wiki ikifika hakupi. Wa idha tumina khana, yafanya na hizi ni alama hatari za unifaki. Lingine, ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa ya pili aliyoisema kwamba haya mambo manne tulisema, ya kwanza ni hifdhul amana, ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sidqu hadithin, kuzungumza ukweli. Hifdhul amana, wewe ni mara mtu amekuja, wewe uko kwenye cheo, nifanyie jambo fulani fulani, nikulipe kadhaa, wajua ni khiana, ukawa wewe ukawacha, mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, sitaki ndugu yangu, ukawacha ndugu yangu, ni moja kwenye sifa na akhlaqi nzuri. Sidqu hadithi. Ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno ya kweli. Ukawa umeletewa kesi, wewe ukizungumza urongo, ile kesi itakwenda vizuri, ukasema mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alaikum bisidq, na wahusieni kuzungumza ukweli kwenye mambo yenu yote, kwenye kazi zenu, ukitaka baraka, kwenye watoto wenu, kwenye biashara zenu. Ndugu yangu Muislamu.
Kwenye mambo mema. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na mambo mema yanakupeleka peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wama yazalu rajulu yasduqu wa yataharra as-sidq hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqa. Utaendelea kuhifadhi kuzungumza ukweli, kuhakikisha zungumza ukweli kwenye mambo yako, biashara yako, kazi zako, mpaka kwa Mwenyezi Mungu utakuwa umesajiliwa kwamba wewe ni siddiqa, ni mkweli. Wa iyyakum walkadhib, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watahadharisheni na urongo. Fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur, urongo kupeleka kufanya machafu na mabaya yote. Utaapa, utafanya promise za urongo, utafanya haya na yale. Wa inna alfujura yahdi ila an-nar, na wale maovu yatakupeleka motoni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utaendelea kuzungumza urongo mpaka kwa Mwenyezi Mungu utasajiliwa kwamba fulani ni kadhab, wewe ni mrongo. Ukiwa wewe ndugu yangu Muislamu umejulikana kwa Allah kwamba wewe ni siddiqa, ama wewe ni mtu mrongo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, una future gani leo ukafa leo usiku ndugu yangu, ukaingia kaburini kwako peke yako ndugu yangu na mzigo kama huyo? Wewe rekodi yako kwa Mwenyezi Mungu, wewe ni mtu unaochukiwa. Mtu mrongo hapendi na Allah wala mtume wala watu hawapendi. Ni hatari ndugu yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye sifa hizi nne, ya kwanza ni uwe mwenye kuhifadhi amana, ya pili ni uwe ni mwenye kuzungumza ukweli kwenye mambo yako yote. Na anatuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kusema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, mwogope Allah na muwe wenye kuzungumza ukweli kwenye mambo yako yote. Qul al-haqqa walau kana murra, sema ukweli, zungumza ukweli. Mtu mu'min kushikamana na ukweli. Sifa ya tatu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema mambo manne ukapata wewe hata usijali ukikosa chochote duniani, anasema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa husnu khaliqatin, na tabia mzuri. Ukajipamba na tabia mzuri, ndugu yangu, ni moja kwenye jambo ambalo litakupeleka daraja kubwa kwenye pepo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ana zaimu bibaitin fi a'la aljanna, mimi nakuchukulia dhamana nyumba peponi, highest level, alfirdaus al-a'la. Nani atapata ya Rasulullah? Anasema liman hasuna khuluquhu, kwa yule mwenye tabia zake kuwa mzuri na mdhaminia nyumba peponi. Tabia mzuri ndugu yangu ni kuhakikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu arda, ya Aba Hurairah, alayka bihusni alkhuluq, akamwambia nakuhusia mimi na tabia mzuri. Si kwamba Abu Hurairah hajui, lakini alikuwa akimuuliza swala kupata manufaa ama information zaidi, akamwambia wama husnul khuluq ya Rasulullah, hii tabia mzuri nini? Hebu nieleze vizuri pate kuelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia antasila man qata'a, mtu amekukata kwako harusini haji, kwenye matanga yako haji, hakutembelei, hakufanyi. Antasila man qata'a, yeye amekukata wewe, nenda kwa ajili ya Allah. Ukifanya jambo fanya kwa ajili ya Allah, si kulipwa na wanadamu. Utakuwa disappointed siku zote. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله، si tu kwa liwajhi llah, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Fanya antasila man qata'a, mtu amekukata wewe ushikane na yeye, ni ndugu yako, haji kwako, hakujali, hakufanyi kwenye wewe, nenda kwa ajili ya Allah. Ni sifa nzuri, ndio unaambiwa amili nasa bi akhlaqika la bi akhlaqihim, amiliana na watu kwa tabia zako mzuri, si kwa tabia yake mbaya. Yeye amefanya ubaya kwamba yeye amekukata, wewe usifanye. Hiyo ndio tabia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alama ya kwanza ya tabia nzuri, aliyokukata wewe usikate. Ya pili, an ta'fu an man dhalama, mtu amekudhulumu, waweza kumtenga, kumpiga, kumfunga, kumfanya, samehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam wangapi, mmoja aliyoshika upanga akamwona Mtume amelala peke yake, ameoka upanga wake, akamchukua akamwamsha Mtume, man yamnauka minni ya Rasulullah, nani atakayokuzuia na masahaba?
Wache niende. Mtume alimwambia kusilimu, akamwambia si sasa. Akaenda kwa ile rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuonyesha kumsamehe, laita akawa na yeye akawa ni Muislamu. Antafu amman dhalama, mtu amekutenda kwa ajili ya Allah, si kwamba wewe washindwa, waweza kupiga, waweza kufunga, waweza kutenda. Mwache, muonyeshe uzuri wa kufanya ni kusameheana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tu'ti amman harama, mtu siku yako wewe umekwenda ukamlilia shida yako, unataka deni amekukatulia. Leo amekuja ni kweli ana shida, akulilia, mpatie kwa ajili ya Allah, malipo yako ni kwa Allah. Ye siku yake wewe ukiwa na haja ukienda kwake hakusaidii, wewe msaidie. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia kwenye Fathu Makka, masahaba waliuliwa Makka, kutolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine walinyang'anywa majumba yao na kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoizingira Makka na jeshi 10,000, akawauliza, madha tadhununa anni fa'ilun bikum al-yawm, mwadhania nitawafanya vipi leo vitendo mliozitufanya kwenye ghazwa Uhud, kwenye Badri, kwenye mingine na kututoa kwenye majumba yetu. Akawaambia, idhhabu antum tulaqa, nendeni nimewasamehe wote. Dini yetu ni dini ya kusameheana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jipambe na tabia mzuri, na moja kwenye tabia mzuri ni kuweza kusamehe yule aliyokudhulumu na kumpa yule aliyokataa kukupa na kushikamana na yule aliyokataa kushikamana na wewe. Lingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hizi tabia nzuri ndugu zangu, zinakupeleka level peponi ya ajabu, ile amali yako yenyewe haiwezi kukufikisha wewe. Kuwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni very special. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba kuwauliza swala, akawaambia ala ukhbirukum bi ahabbikum ilayya, nisiwaambieni naipenda zaidi, atakuwa nitampenda zaidi, wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama, na atakuwa ni jirani yangu kabisa siku ya Kiyama. Mwataka kujua? Akasema masahaba, bala ya Rasulullah, tuambie ni kitu gani ambacho kitatupeleka kupendwa sana na wewe tukawa jirani na wewe siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ahasinukum akhlaqa, ni wale wenye kujipamba na tabia nzuri watakuwa jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine iliyopokewa kuonyesha umuhimu wa tabia nzuri, tabia njema, ndugu zangu, ni Abi Dharr alipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inna athqala ma yudau fi mizani almu'min yawm alqiyama, amali itakayokuwa mzito juu ya mizani yako siku ya Kiyama, kushinda sala, kushinda saumu, kushinda sadaqa, kushinda haji, kushinda yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema husnul khuluq, ni tabia mzuri, kuishi na watu vizuri, kusamehe na kuwatendea watu wema, na maovu yako usiwafikishie watu, uwe siku ya Kiyama itakuja kuwa mzito sana juu ya mizani. La mwisho tulisema ni mambo manne. Ya kwanza ni hifdhu amanati, ya pili sidqul hadith, kuzungumza ukweli, ya tatu ni tabia mzuri, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa iffatun fi tu'matin, kuhakikisha uwe afifu la halali, kwenye tumbo lako liwe ni halali. Ndugu zangu, tusikize vizuri maneno mazito ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twaenda kila siku tukitoka tunaenda kutafuta riziki, angalia na umeandikiwa riziki zako, angalia hatari ndugu zangu, na ukifanya dhulma, urongo na ukafanya yote, angalia hatari na ukungojea hapo kaburini na siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Mwenyezi Mungu aliamrisha akasema, ya ayuha nnas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, tuloletewa riziki ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mola anasema hakikisheni mwende mbio mtafute za halali. Angalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hatari ya kufanya haramu na kula haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Sa'd bin Abi Waqqas akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ud'u li an yaj'alani Allah mustajaba da'wa, niombe na mimi Mwenyezi Mungu anifanye dua zangu nikiziomba Alaihi wasallam pia, ya Saad, atib mat'amak takun mustajabu da'wa, fanya halali, tafuta riziki za halali, itakuwa ni haraka kujibiwa dua yako. Moja kwenye jambo linalozuia dua zako kujibiwa ni kwenye kuongeza haramu kwenye riziki zako. Lingine, angalia hatari sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwaapa akasema, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, namwapia Mwenyezi Mungu ambaye nafsi yangu iko kwenye mkononi kwake, innal abda la yaqdhifu luqmata alharam fi jawfi, mmoja wenu atachukua tonge la haramu, amekwenda amelituma kwa njia ya dhulma, urongo, haramu, akanyang'anya, akafanya, atachukua hilo tonge moja akalitia kula, akasema ma yutaqabbalu minhu amala 40 yawman, siku 40 amali yako haitakabaliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tonge moja ukalichukua ukalitia kwenye tumbo lako, linakuwa sababu siku 40 amali yako isitakabaliwe. Ndugu yangu, ukifa kwenye hizo siku 40 ambazo amali yako itakabaliwa, utakwenda vipi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na halitoshi hivyo, angalia kuna kipande cha pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa ayyuma abdi nabata lahmuhu min as-suhti, na yoyote kipande chake cha nyama kitakuwa kwa njia ya haramu, kwenye njia ya dhulma, kwenye njia ya kupata riziki zake kwa haramu, malipo yake nini ya Rasulullah? Akasema wariba, na riba, kwamba wewe ukawa umefanya riba, ukachukua wewe ujali, umechukua talipa baada ya miaka 20 itafanya haya na yote umefanya hujali. Akasema wafannaru aula bihi, kipande kama hicho kitakwenda kuchomwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Riba kama hiyo itakuwa sababu ya kuchomwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakikisha ndugu yangu Muislamu, ukitaka amali yako itakabaliwe, ukitaka dua zako zitakabaliwe, hakikisha tonge linaloingia kwenye mdomo wako ama unawalisha watoto wako liwe ni la halali. Ndio wake wema walipokuwa mume wao asubuhi watoka, wakimkumbusha, ewe mume wangu, Mwenyezi Mungu amekufanya wewe sababu kwenda kutafutia riziki, usikutafutie kutuletea za haramu. Tuko tayari kustahimili njaa ya hapa duniani, lakini hatuko tayari kustahimili moto wa akhera. Leo watu, ndugu zangu, hatujali amin halali au min harami au min riba. Watu hawajali, mtu hajali mpaka iwe ni kula mali ya yatima, yeye hata hajali, iwe ni riba hajali, iwe ni dhulma. Ndugu yako wewe walala walala, ukilala roho yako yachukuliwa. Vifo ni hizi tunazoziona kila siku, ndugu zangu. Ukiamka fulani amekufa, ukilala na mzigo kama huyo, ndugu yangu, ujue utaondoka duniani mikono mitupu, utakwenda mbele za Allah subhanahu wa ta'ala na dhulma kama hizo, na utalipizwa kila shilingi moja. Faman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, kipande kidogo kabisa utakuja kukutana nacho. Kumalizia inshallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam tulisema hadithi kama hii ni tukufu, mambo manne alisema, ukawa umepata kujipamba na mambo haya manne, usijali jambo lolote lilokukosa duniani. La kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hifdhu amanati, ukawa wewe mwaminifu, tulieleza kwa urefu. Sidqu hadithi, ukawa ni mkweli kwenye mambo yako yote, ukawa mwenye tabia nzuri, ukawa waenda mbio kula halali. Ndugu yangu, usiwe na wasiwasi wowote atakaokuacha hapa duniani. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kuna ndugu zetu wale hospitali, wengine kwenye ICU, wengine wako majumbani, maradhi yaliyoenea. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye siku tukufu kama hili awarehemu, awahifadhi, awape shifaan ajilan ghaira ajil insha Allah. Wale waliokwenda mbali kwenye masafari kutafuta matibabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaangalie kwa jicho la rahma, awape afya insha Allah. Na sisi wenye matatizo yoyote duniani na akhera, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja aliyoko hapa na majumbani, nia yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtengezee hapa duniani, atutengezee akhera yetu. Wa sallallahu ala sayyidina